Wajumbe wa CCM leo wanachagua pia kwa upande wa wabunge wa majimbo. Ndugu wajumbe, napenda kuwakumbusha tu kwamba uchaguzi wako ndio maisha yako miaka 5. Usinufaike na fursa za siku moja mbili tatu ukasahau miaka yako 5. Tuchague watu kwa sababu kila chama, kama nilivyosema, vyama ndio vinatupa viongozi, ndio vinatupa wabunge, ndio tunatupa marais na baadaye wabunge wanakuja kuwa mawaziri. Vyama ndio vinatupa viongozi wa nchi. Kwa hiyo uchaguzi wa chama chochote kile sisi huwa hatupuuzi. Uchaguzi wa chama chochote kile sisi tunakifuatilia. Tulikuwepo CCM, tulikuwepo Chadema, tulikuwepo vyama vyote, tutaendelea kuwepo. Sisi tunafuatilia kwa karibu sana. Michakato ya vyama vya siasa ni jambo la muhimu sana katika taifa, kwa sababu bila vyama vya siasa hatuwezi kuwa na viongozi. Kwa hiyo wajumbe waangalie watu ambao wanaweza kwenda kuwasemea, kwenda kuwawakilisha bungeni vizuri, wasiangalie watu wenye mifuko. Bahati mbaya mifumo yetu ya uchaguzi inakuwa inaendekezwa zaidi na swala la fedha. Kila mtu anaona kwamba wakati wa uchaguzi ni wakati wa neema, wakati wa kuneemeka. Usione kwamba wakati wa uchaguzi ni wakati wa kuneemeka alafu ukaja kuteseka miaka yako yote 5. Usiweke maslahi yako binafsi ukapata 5,000, 10,000 alafu ukakosa barabara na maji miaka yako 5. Ni bora leo ukose 10,000, 20,000, 50,000, lakini mkaungana mkachagua viongozi, madiwani, wabunge ambao watakuja kuwasaidia barabara, maji na shule bora, wote kwa pamoja kama jamii, kuliko kujifikiria mwenyewe. Ukiacha kujifikiria mwenyewe, mjumbe ukiacha kujifikiria wewe mwenyewe, utakuwa umelisaidia taifa. Kila mjumbe akifikiria kata yake, kila mjumbe akifikiria jimbo lake, kila mjumbe akifikiria nchi yake, maanake tutakwenda kuwa na uchaguzi ambao utapata viongozi ambao wenye tija. Watachaguliwa watu ambao hawakununua wapiga kura, bali sera zao ndio ziliwapatia kura. Kwa hiyo wajumbe, kwa sababu tabia ya rushwa wakati wa uchaguzi iko pande zote, wagombea na wapiga kura na wajumbe. Sasa hiyo taratibu, hiyo tamaa ya kutafuta fedha na tamaa ya kutoa fedha wakati wa uchaguzi ndio inatufanya tusipate viongozi walio bora. Kwa hiyo bado tunasisitiza tuache tamaa ya fedha wakati wa uchaguzi, tuache kuendekeza masuala ya rushwa wakati wa uchaguzi, kwa sababu mwisho wa siku hata wewe unayetoa fedha, maana yake ni nini? Ni kwamba wewe utakuwa umepata ridhaa kwa sababu ya fedha yako, na hautaweza kuwa na uchungu na wale watu kwa sababu ulitoa fedha yako ukapata uongozi. Kwa hiyo utatumia nafasi yako kurudisha zile fedha ulizotoa. Lakini kama wananchi walikupenda, wakakuona wewe unafaa kuwaletea maendeleo, wakakupa kura, lazima utawajibika kwao. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba chagueni watu ambao ni makini, watakwenda kuwawakilisha vizuri kwenye mchakato wa uchaguzi unaokuja Oktoba.